Kwa Simba yeye hana cha kupoteza. Tumeshuhudia Al Ahly wameshacheza naye mara kadhaa, lakini hakuna wakati ambao amewahi kumtoa Al Ahly kwenye mashindano. Wanaenda kuonana tena mara nyingine msimu huu. Nafasi yao, kikosi cha Simba jinsi kilivyo, asilimia za kumtoa Al Ahly ipo?
Mimi ukiniambia miongoni mwa timu ambazo zina experience na uzoefu mkubwa wa haya michuano na kujua kucheza ndani na nje ya uwanja, nitakwambia Simba. Simba walistudy hii michuano mpaka inafika hatua wanazungumza kwamba kwa Mkapa toki mtu, haikuwa from nowhere. Maana yake walikaa wakaangalia, na kama kuna mtu ambaye ameweza kuja kufungua njia basi ni klabu ya Simba. Ilikuwa ni ngumu kuzifunga hizi timu, lakini walikaa wakastadi wakafanya kazi. Na kuna wakati unaweza ukaona wana uwezo wa kawaida kwenye ligi, lakini ukija kwenye michuano ya kimataifa wanabadilika. Kwa hiyo ambacho kinanipa msukumo ni ule uwezo wao walionao wa kubadilika kwenye hii michuano. Kaka, kucheza mara 4 mara 5 mfululizo kwenye klabu bingwa tu robo finali sio jambo dogo. Kuna timu toka zimeanzishwa mpaka leo hazijawahi kucheza kwa sababu ni michuano ambayo ni migumu, lakini Simba wamekuwa wakitoboa. Changamoto ambayo nakutana nayo ni kutoka hapa sasa kwenda nusu finali. Na kwa nini pana changamoto? Mimi ukiniambia nitakwambia kwamba tofauti iliyopo ni kwamba qualities ambazo wanazo, uwezo wake unakuwa unaishiaga hapa. Kwa hiyo ili waweze kuvuka hapa lazima wakubali kuingia sokoni na kuvunja benchi, wachukue watu ambao watakuwa na quality za kuweza kuwavusha hapa. Inaweza kutokea kimpira, lakini inakuwa ni kama bahati kama bahati nyingine. Ndio maana katika misimu yote wamekuwa kiishia hapa, lakini katika msimu nikiwaangalia kikosi chao naamini kwamba washajifunza, wanaweza kufanya jambo, ingawa kwa maana ya asilimia kuweza kuvuka ni chache kutokana na ubora ambao Ahly wako nao kwa sasa.
Salamba, kuna ile dhana, msemaji wa klabu ya Yanga Ali Kamwe alisema kwamba ukiwasikiliza wachambuzi wengi hakuna hata mmoja ambaye anaipa nafasi Yanga kuweza kutinga hatua ya nusu fainali, kwa maana kila mchambuzi akifika kuichambua Yanga anasema lakini mpira unadunda. Ali Kamwe alisema. Kwa upande wako umekuwa ni tofauti na wachambuzi wengi hapa nchini, lakini pia ukipita mitandaoni unakutana na vijembe pamoja na picha za wachezaji wa Mamelodi Sundowns wakipostiwa kwa wingi, kwa maana kwamba wao ni level ya juu zaidi ya Yanga. Unawaambia nini sasa wachambuzi pamoja na mashabiki ambao hawaioni nafasi ya Yanga kwenye mchezo huu?
Nafikiri cha kwanza ni mentality ambayo ilikuwepo baada ya Yanga kutofanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Ujue Yanga ndio timu ambayo inaongoza kuchukua mataji mengi ya ndani, tunafahamu. Kwa hiyo kama kuna timu ambayo imeshiriki mara nyingi michuano ya kimataifa ni Yanga kuliko timu nyingine yoyote, kwa sababu yeye ndio alikuwa ni bingwa mara nyingi, na huko nyuma tulikuwa tuna labda wawakilishi wawili au mmoja. Lakini changamoto ambayo ilikuwepo ni kwamba wao walikuwa hawafanyi vizuri. Kwa hiyo Simba, ile consistency ya Simba misimu mitano consecutive katika hii michuano ikafanya watu waamini kwamba hakuna chochote kizuri ambacho Yanga anaweza akafanya kwenye michuano isipokuwa Simba. Hiyo ni tabia ya mwanadamu. Wakati anakwenda anajijenga, naamini kwamba huyu bwana ni wa kufeli tu, huyu bwana hawezi kufanikiwa, inakaa. Lakini katika hayo maneno ndiko watu wanakwenda kutoboa. Hata msimu uliopita, kama unakumbuka, katika kombe la shirikisho hakuna ambaye alifikiri Yanga ingefika finali, kwa sababu aliamini kwamba Yanga yeye ni ligi ya ndani, kamaliza kombe la FA. Lakini akaja kuwa surprise mpaka finali anafika na anakuja kutolewa, anakosa ubingwa kwa kanuni ya goli la ugenini. Kwa hiyo bado wakaamini hili ni kombe dogo. Kwa hiyo pengine labda hii kombe la dogo, wakaanza kwa tukidhihaki ni dogo, sio kubwa, kombe ni klabu bingwa. Katika msimu huu tena watu wakasema hawezi kutoboa. Mechi ya nafikiri kwa ni Al Merrikh, akatoboa. Anaingia tu makundi, makundi hawezi kutoboa, ametoboa. Kwa hiyo bado watu wapo pale pale tu kwenye kuwa na mashaka. Yaani watu wanakuamini lakini hawakupi guarantee kwamba anaweza kafanya, anabatisha huyu. Kwa hiyo nafikiri msimu huu ndio msimu ambao utakwenda kufuta notion hizo zote. Na leo nilikuwa naambia mtu, naambia kwamba katika kitu ambacho Yanga amekutana nacho ambacho kitakwenda kuwashangaza wengi ni mechi dhidi ya Mamelodi. Ndio mechi pekee ambayo itakwenda kuwabatiza kwamba hawa wana deserve kuwa miongoni mwa timu kubwa. Kwa sababu mara ya kwanza walikuwa wanaonekana sio wakubwa kwa sababu hawajacheza robo finali, kwamba mwezi mkawa giant. Ikawa jambo la pili wakaja kwamba Yanga haipo kwa top 10 ya Afrika. Lakini kama ingekuwa tunataka kuangalia fairness, pointi ambazo Yanga amezikusanya ndani ya msimu mmoja, samahani kuzungumza hivi, Simba amezikusanya ndani ya miaka 5. Kwa maana kwamba wao wameingia msimu mmoja wakapambana wakafika mpaka hatua ya fainali na wakachumpa from nowhere. Leo unapozungumzia kwenye timu 15 bora wameingia, na kama msimu huu akifanikiwa kufika fainali maana yake anaingia kwenye top 10. Kwa hiyo kwa muda mfupi wamefanya bidii kubwa sana ya kiuwekezaji, wamefanya bidii kubwa sana ya kiuchezaji na kuchange mindset, na hata mashabiki wa Yanga walikuwa hawajiamini. Huko nyuma ilikuwa Yanga hata msimu uliopita mchezo wa kimataifa walikuwa hawajitokezi kwa sababu walikuwa sisi hatuwezi kufanya vizuri, lakini taratibu wanaanza kule. Kwa hiyo ilikuwa ni fear ambayo iliingia kwa mashabiki wao wenyewe, fear ikaingia kwa watu na wakaamini kwamba when it comes kwenye hizi international hizi competition Yanga hawezi kufanya kitu, lakini kitu pekee cha kuweza kutoa hizo fairness ni haya mafanikio, na naamini Yanga atakwenda kufanya kitu mechi dhidi ya Mamelodi, na hawa tena ambao walikuwa wanaongea watakwenda kuchange na kufanya kitu, kwa sababu Yanga wana kikosi bora ambacho kinaweza kupata matokeo nyumbani hata ugenini. Unaweza ukaona kikosi cha Simba pamoja na kwamba wapo kwenye ubora mkubwa katika siku za karibuni, lakini mechi ya robo finali ya kombe ya FL wamekwenda kutolewa na Ahly kwa goli la ugenini, yani faida ya goli la ugenini, kwa maana 2-2, 1-1, na ni mwaka huu na ni Simba hii na ni Ahly hii. Kwa maana yake ni kwamba nini, pamoja na ubora wa Ahly, pamoja na ukubwa alionao, lakini when it comes kwenye michuano hii ambayo ni inakuwa ina mahesabu tofauti, akili tofauti, mawazo tofauti. The way ambavyo utaona pengine wakina Saido na wengine wakicheza katika ligi, inawezekana ikawa ni kitu tofauti kabisa kwenye hii michuano. Tushashuhudia kuna wakati hata kwenye huko katika michuano ya klabu bingwa barani Ulaya, timu unakuta kwenye ligi yake haipo katika nafasi nzuri, lakini bado wanafanya vizuri. Kuna kipindi Chelsea alichukua bingwa wa Ulaya akiwa katika ligi na wakati mgumu sana, na nafikiri kwa nafasi ya 5 au ya 6 anaenda kuchukua bingwa. Kwa hiyo inawezekana ukawa una mipango, ukawa una mbinu ambazo zitakufanya uweze kushinda mechi hadi mechi na ukajikuta unafika hatua ya finali. Kwa hiyo binafsi naamini inawezekana kwa maana ya asili ya hii michezo, lakini namna ambayo inakuwa inachezwa. Ingawaje ukija kwenye karatasi ni mechi ngumu. Kwa nini? Kwa sababu sasa tutaangalia mafanikio ya jumla kwamba Ahly ndio bingwa wa muda wa mara zote katika michuano ya Afrika, ndio timu kubwa barani Afrika ambayo imefanikiwa kuchukua bingwa mara nyingi, ndio timu ambayo ina bajeti kubwa, timu ambayo inasajili kwa uwezo mkubwa sana ni Ahly. Lakini ukizungumzia Mamelodi katika siku za karibuni imekuwa ni timu kubwa, inasajili vizuri. Kwa hiyo ukiangalia kwa hizo facts unaona kama ni Simba na Yanga ni kama ni wadogo kwa maana ya uwekezaji na nguvu hata kwenye katikati ya kiwanja. Lakini mwisho wa siku naamini kwamba kwa mbinu, weledi na hamasa ambayo tunayo, na uzuri Tanzania ni miongoni mwa nchi chache ambazo zinathamini soka la ndani. Kwa sasa nafikiri ukitoa hizi nchi za Afrika Kaskazini na wenyewe kuna baadhi ya mechi, lakini nchi nyingine ambayo kwa kasi ni Tanzania. Ule msukumo, nguvu ya vyombo vya habari, na tuwashukuru kweli waandishi wa habari, mmekuwa mnafanya kazi kubwa sana kuweza kupush. Leo hii ukiangalia tokea ratiba imetoka mpaka leo hii wimbo ni Simba Yanga Simba Yanga kuelekea kwa mechi ya Ahly na Mamelodi. Maana yake mimi ukiniuliza nitakwambia kucheza na Ahly. Kwa nini ni Ahly? Kwa sababu huyu ni bingwa mara nyingi kuliko timu nyingine yoyote katika bara la Afrika. Ndio timu ambayo imetuwakilisha katika klabu bingwa dunia mara nyingi kuliko timu nyingine yoyote. Ndio timu ambayo ina bajeti kubwa kuliko timu nyingine yoyote. Ndio timu ambayo ina mashabiki wengi barani Afrika kuliko timu nyingine yoyote. Unapozungumzia jiji la Cairo, pale unaambiwa 80% ya wakazi wa pale ni mashabiki wa Ahly. Jiji la Cairo peke yake lina watu zaidi ya milioni 30. Jiji la Cairo. Wakati Dar es Salaam ina watu milioni 5.6. Kwa hiyo Dar es Salaam inaingia mara 6 kwa jiji tu la Cairo, sio nchi ya Misri. Kwa hiyo unaweza ukaona kama ina 80%, kwa ukichukua milioni 30 kwa gawanya unaweza kuona ina watu kiasi gani. Kwa hiyo ni timu ambayo ni kongwe na ni timu ambayo imechukua mataji mengi rasmi duniani. Yaani kwa timu ambayo imechukua mataji mengi rasmi duniani kwa mengi ni Ahly. Kwa hiyo ni timu ya historia, ni timu ambayo ina vitu vikubwa. Kwa hiyo kukutana na Ahly, ukutana na timu, unakutana na taasisi ambayo inakwenda kutafsiri mpira wa Afrika. Unapotaka kuzungumzia mpira wa Afrika, mtu akitoka Asia, akitoka labda Europe na sehemu nyingine, akataka kujua nature ya mpira wa Afrika kwenye vilabu, lazima atakwenda Ahly kwenda kujifunza mpira wa Afrika unaendaje. Na ukiangalia hata kwa timu ya national team imekuwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo hili ni taifa ambalo limefanikiwa. Kwa hiyo hiyo ni mechi ngumu, kwa sababu ni timu ambayo karibia kwenye kila msimu inacheza finali, nusu finali, na katika misimu hii 10 nadhani wamechukua zaidi ya mara 5. Kwa hiyo unaweza ukaona wamekuwa wana hatari kiasi gani katika michuano. Kwa hiyo yeye anakuwa ni hatari zaidi kwa sababu tayari utashi, matamanio, akili yao yanaamini kwamba sehemu pekee ambayo wao wanatakiwa kufika ni finali, na kuchukua kombe kwa wao ni haki yao. Ndugu yangu.
Chambuzi jadidi kweli kweli.
Hapo.
Mimi nakushukuru sana kaka.
Nakushukuru hapa, karibuni tena.
Kamera inatuona wote. Hebu nione bwana mimi nikimpa mkono hapa Mtaalamu kweli kweli kaka.
Nashukuru ilikuwa interview nzuri. Na hii interview iweze kuwa nzuri, lazima pia na host awe na vitu kichwani.
Mimi nashukuru sana kaka.
Asante, karibu tena ndugu yangu.
Asante, kila la heri.
Asante sana kaka.
Bwana, sisi tumemaliza hivi, tumezungumza vizuri kabisa na Dominic Salamba. Bwana, mimi ni Sostenes Ndunguru na maliza hivi. Tukutane wakati mwingine.